Ambalo mtu anatakiwa ametenda, labda kufuta namba, kubadili namba au kuzuia namba kuonekana vizuri. Lakini mtu ambaye ameweka namba ionekane vizuri hawezi kuwa ametenda kosa la jinai. Na kosa ni kama kutumia namba ya tofauti, kama gari la abiria kufanya kama gari la kawaida au la kawaida kufanya kama la abiria. Lakini hakuna kosa lolote la jinai la mtu kuweka namba ambayo inaonekana kwa urahisi zaidi. Yes, hakuna kosa la namna hiyo. Kwa hiyo mimi nafikiri cha msingi tuzingatie tu sheria zetu ambazo tunajiwekea za kutuongoza, lakini sio kusema kwamba kuna kosa mtu kuweka namba ya 3D. Labda cha msingi labda wangebadilisha sheria tukasema kuna sheria inakataza vitu vya namna fulani fulani, hapo sawa, au ingekuwa vinabadilisha namba sawa. Na sisi kwamba bado hapana, kwa sababu namna ya kuprotect taa yako wewe kwa usalama wako wewe haiwezi kuwa kosa la jinai, haiwezi kuwa kosa la jinai wala kosa la trafiki. Cha msingi taa ziwepo, zinafanya kazi, namba zipo zinaonekana, zinafanya kazi.
Kwa ndo nawaambia kama mtu amepata namba kwa dila ambayo yuko authorized na huyo dila ndo ameweka 3D, hatuna shida, kwa sababu huyo venda, tunaita venda supply wa hizo namba, alienda kuonyesha kule TBS muundo wa namba zake. Lakini kama amejichongea mwenyewe mtaani, hiyo kitu tumepiga marufuku. Kwa hiyo kikubwa hapo cha kuelezea watu wanunue namba na kuweka namba ambazo zimeruhusiwa. Kama haiathiri mwanga wa gari na pia hauathiri muonekano wa taa, hiyo stika ndogo hakuna shida, lakini kuna wengine wameweka stika nyekundu mbele tu kagiza kamwanga kadogo, au tumewakataza kabisa kabisa. Lakini kama umeweka stika nyeupe ambayo inafanana na rangi ya taa na haibadilishi mwanga wa taa, sisi pia hatuna shida nao, na nimeshawaelekeza ma RTO.